Ambao Mungu amewapatia na wewe umepatiwa. Amen. Basi ni wakati mwingine ambao Mungu ametupa neema kuleta neno la Mungu mahali hapa. Uko bize na kazi zako sawa, lakini pia utege sikio lako usikilize Mungu anasema nini juu ya maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu nakushukuru, mimi ni chombo tu, kanitumie sawa sawa na maneno yako. Niko tayari kunena sawa sawa, e Bwana. Kamata kinywa changu na ufahamu wangu kautumie kama upendavyo. E Bwana, mbingu zako ziwe wazi kwa ajili ya kuhudumia kusanyiko hili, kwa kila mmoja mmoja, awe mtoto mkubwa apate kusikia na kuelewa. Ninavunja nguvu za giza zote kwa mamlaka uliyonipa, na seta kuzimu zote zikanyamaze kimya, mapepo ya kila aina yote yakanyamaze kimya, mbingu tu zikapate ule zikahudumia watumishi wa Mungu mahali hapa. Baba, tamaraki, maana uko tayari nami niko tayari, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Tuangalie maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 46 kwa habari ya Bartimayo. Wakafika Yeriko, hata palipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mwanazareti alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na 48 nasema, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Bwana, mwana wa Daudi unirehemu. 49 Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akaifuata njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Bartimayo alikuwa kipofu, lakini alisikia habari njema. Amen. Kama ilivyo siku ya leo, unaosikia habari njema huko mezani, unasikia habari njema kwenye maredio, unasikia habari njema kanisani, unasikia habari njema njiani, popote pale, hizo ni habari njema, kama ambavyo alisikia mwenzio Bartimayo. Lakini aliposikia hakunyamaza kimya, akaitafuta hiyo habari njema, akaipaza sauti, akaona hata kama sioni lakini masikio yanasikia. Tunaona kwamba aliendelea pamoja haoni, lakini alikuwa anapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Hebu jioni leo muite Yesu akurehemu, muite Yesu akufungua vifungo vya kila aina. Unaweza ukaona uko vizuri, lakini ndugu yangu umefungwa vifungo vya namna mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipopaza sauti tunaona matokeo. Yesu akasimamisha mkutano, akasema, hebu naomba mniitie mtu huyu. Japo watu walisema unapiga kelele, nyamaza, nyamaza, hapana, lakini alikaza mwendo akamuita. Tunaona matokeo ya Yesu anamuita njoo, akamuuliza swali moja, wataka nikutendee nini? Jioni leo Yesu anakuuliza, anagonga hodi ndani ya moyo wako, unataka nini Mungu akutendee? Kama ni uzima uko mikononi mwa Mungu, kama ni amani iko mikononi mwa Mungu, kama ni kufunguliwa vifungo, neema hiyo iko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaishi katika vifungo mbalimbali, lakini Mungu anatamani akufungue. Anatamani kusikia tu sauti yako kwamba Bwana nimechoka na ziki hii, kwamba Bwana nimechoka na maisha ya design hii, naomba Mungu nisaidie nami nikuone. Kama huyu kipofu alikuwa haoni, lakini akapata kuona. Jamani, hata mimi nilikuwa kipofu, nilikuwa sioni. Unajua kipofu sio tu kutokuona macho haya, hata kutokumjua Mungu wewe ni kipofu, maana unaona lakini hauoni. Ndio maana akasemaje, wana masikio lakini hawasikii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ukiwa kipofu unaweza kuwa unaona macho ya damu na nyama, lakini ndio maana haulali usiku, ndio maana unashindiliwa na majini na mapepo, yaani una kamba nyingi, lakini ukishafunguliwa macho ya rohoni ukamjua Mungu alivyo, ndugu yangu, unapata neema ya kuwa huru kama huyu Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema Bwana anaokoa, Bwana anafungua, Bwana anaponya, tunahubiri.
Kimungu. Mungu anafuta maovu na pia anakuweka huru. Kama ukiwa tayari, Bwana anakufungua na kukutoa huru kabisa kwenye mateka ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu anakuja. Unaenda ukajiwekeza sana, kama yule mtu alisema nafsi yangu kula, akaweka vitu vyake vingi sana, akaweka akasema sasa yeye nafsi yangu, akaiambia kabisa ule unywe. Usiku akamwambia wewe mpumbavu, naitaka roho yako. Haleluya! Unapokuwa unapoishi sawa, unaendelea na maisha sawa, lakini Yesu iko siku anakuambia ninakutaka usiku wa leo. Hata hiyo ni asubuhi, anakuambia muda umekwisha. Sasa muda wako umekwisha. Amen. Unaweza kusema kwamba tunaishi milele. Jiulize, wakati kina Nuhu, wakati kina Musa, wako wapi kile kizazi? Wamepita kama maji ambayo inapita masika. Sisi tunapita, jenga sawa, lakini mguu mmoja mwingine, weka utayari wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka utayari wa kwenda mbinguni. Huyu mtu aliposikia habari njema akasema, siwezi kupitwa, ngoja nipaze sauti yangu kwa Bwana. Bwana tunaona aliposikia ile sauti, kwa kuwa alikuwa amemaanisha, alimuita, akamwambia jipe moyo, unaitwa. Oh, jioni leo Yesu anakuita. Acha uzinzi, acha dhambi zisizompendeza Mungu. Wengine wanaaminisha mioyo yao kwa waganga wa kienyeji, naye mwenyewe ni mwanadamu. Alafu wewe nikwambie, amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Biblia imenena moyoni mwake amemwacha nani? Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunapoishi kwa kutegemea ufahamu wanadamu, ndugu yangu, ole. Kwa nini? Iko siku Mungu akawaambia wana Israeli, msiabudu kitu chochote, liwe jiwe, iwe chochote. Tumepewa nafasi ya kumtukuza Mungu yeye peke yake. Haleluya! Anayestahili kuinuliwa ni Mungu, wapendwa. Anayestahili kupewa heshima ni Mungu. Anayestahili kupewa sadaka zako ni Mungu. Lakini tunapopeleka kinyume ni kosa kubwa machoni kwa Bwana. Iko siku utaitafuta namna ya njia ya kutubu, hutaipata. Amen. Tunamtumaini Mungu, yeye ndiye Mungu mweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba akapaza sauti akasema, hapana, hawa watu nasikia habari zake huyu mwanaume, habari za huyu mtu ni habari nzuri sana. Akasema, Yesu ni rehemu. Mwambie Mungu ni rehemu. Mahali ulipo popote, njia zako unazijua. Yamkini mchawi mkubwa kabisa, lakini na duniani unaonekana mtu fulani. Nikwambie, hakuna mbingu ya watu wa design hiyo. Tengeneza ingali bado neema ipo. Tengeneza ingali bado una neema. Mlango wa neema ukishafungwa, hakuna tena funguo nyingine. Amen. Hakuna funguo mbili. Funguo ni anaye mwenyewe tu. Yamkini ukaamka ikawa sauti hii ya mwisho kwako, ukaotwaliwa. Ukasema mimi yani sikusikia injili. Injili Mungu ameiachilia neema, inahubiriwa mpaka usiku wa manane. Fungua redio yako utasikia tu Yesu ni Bwana. Yesu anaokoa. Haleluya! Haleluya! Jamani, Yesu anarudi. Tufanye mambo yote duniani, lakini Bwana majeshi anakuja. Iko siku kama utakutwa hujatengeneza. Ni kweli tunaacha kazi zetu na hubiri sawa. Mwingine anasema wao wamekosa kazi sawa. Jadi unavyoona sawa, lakini tunatimiza kusudi la Mungu ambalo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia na kusipaza shingo yako ni ole yako. Kwa nini saa ikifika unanyamaza kimya? Amen. Amen. Tengeneza ingali una neema matengenezo. Iko njia ionekanayo machoni kwa mtu kwa ni njia nzuri kabisa, Methali inasema, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Unaona unaishi vizuri ndio, unastawi duniani ndio, unafanya mambo yako yanafanikiwa ndio, lakini mwisho wake ni mauti. Ni heri ukamcha Bwana na pia ukafanya mambo yako, maana saa inakuja utanyamaza kimya. Amen. Saa inakuja ambayo hautaijua. Nenda kule government ndio utashuhudia mambo mazuri vizuri. Unajua tukikutana tumevaa huku kanga tumevaa, nasema hakuna wagonjwa. Nenda kule. Utawakuta wanaopumulia mashine, utawakuta walio tabani, utasema Yesu. Kumbe nasema mimi naumwa, kumbe huyu ndiye anayeumwa.
Hajaiona. Wewe ni nani hata umeiona? Ni neema ya Mungu. Mungu anakupa neema ili uipate neema ya toba. Anakupa uhai ili uifikirie neema ya toba. Hakuna mlango mwingine ambao tunaweza tukauona Mungu pasipo toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jehanamu inatisha kama nini? Nikwambie siri iliyopo. Mungu aliumba jehanamu kwa ajili pia ya shetani na malaika wake. Na Mungu aliandaa uzima wa milele kwa ajili ya wanadamu vizuri kabisa. Lakini kwa kutokuelewa kwetu wanadamu na kule na ile dharau ya kibinadamu, ndugu yangu, jehanamu watu wataingia kwa sababu ya ushupavu wa shingo zao. Mungu akamwambia Israeli, mbele yako nimeweka njia mbili, nimeweka mauti na uzima. Akamwambia lakini chagua nini? Uzima. Kwa nini? Kuna wengine wangechagua mauti hata kama unajua kwamba mbele kuna mauti. Kuna wengine ni watafiti sana. Ngoja basi nikaangalia huko mauti ikoje. Haleluya! Bwana Yesu atuhurumie sana. Bartimayo alipaza sauti. Hebu ndani ya moyo wako una shauku kumwambia Mungu, niondolee, nisaidie na mimi mizigo hii. Maana Mathayo hii inasemaje? Njooni kwangu msumbukao na kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Tamani Mungu aibebe mizigo yako. Haleluya! Tamani Mungu abebe udhaifu ulio nao. Tamani Mungu akufungue hizo kamba ambazo shetani amekufunga. Wamefungwa watu pasipo kujua. Mwingine anafikiri ndio maisha ndivyo alivyo, kumbe ni miroho imemfunga. Nani awezaye kukufungua zaidi ya mtu mwingine? Hayupo, ni Yesu peke yake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Huyu ni Mungu anayefanya mambo ya ajabu sana. Kila mwendeaye, waliokuwa wamepinda walinyooka, waliokuwa wenye dhambi watoza ushuru, Mungu aliwasamehe akaweka huru. Jamani, kwa Yesu kuna raha. Hebu njeni muone utamu wa Yesu ulivyo. Haleluya! Unalala kama mtoto mchanga. Amina. Unalala kama nani? Kama mtoto mchanga. Mungu amekufunika na kukuzingira. Unalala kwa amani. Haulali sijui bure atakuja wapi. Nikuambia kwa Yesu, Bwana ametuweka huru. Amen. Uweza wake ni mkuu sana. Mpokee leo Yesu. Na kama uliondoka dhambini, ni wakati wa kurudi. Alisemaje ni Mika? Anasema usifurahi adui yangu, niangukapo chini nitasimama tena. Mwambie shetani, huna uniwezi, narudi tena miguuni kwa Mungu. Uwe na neema ya kurudi, uwe na ufahamu wa kurudi. Ukidondoka sio ndio umekufa, inuka. Haleluya, inuka. Ulitubu ukarudi dhambini, sawa, rudi. Ingali una neema ya matengenezo. Mwili huu ni mavumbi, nikwambie mavumbini ipo siku utarudi. Ng'aa, tembea, paa juu, fanya unavyoweza, lakini mwili huu nikwambie ni mavumbi, mwisho wake utarudi kwenye mavumbi wenzake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Una shauku ya kutubu na kuacha uovu, amini ndani ya moyo wako, dhamiria, mwambie Bwana nisaidie. Bartimayo aliponyesha nia, Mungu alimsaidia. Mungu alimsaidia, alipomsaidia alimwambia niitieni mtu huyo. Haleluya! Mungu anakuita leo akupumzishe mizigo uliyo nayo. Hata mizigo utakuwa na amani. Mizigo ya uchawi uache. Hakuna mbingu inaenda kuipata mbingu ya design hiyo. Mungu na atusaidie sana. Haleluya! Liko tumaini jioni ya leo. Ukimwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukimwamini Yesu atakuweka huru. Usiamini miungu. Miungu nikwambie, Biblia inasemaje? Amelaniwa. Unapoenda kwa waganga ni chukizo machoni kwa Mungu. Unapofanya yasiyompendeza Mungu ni chukizo. Hebu sikia, uwe na neema. Mungu akupe neema ya kusikia. Maana utakuwa na masikio lakini hausikii, na macho unaona lakini hauoni. Tuende mbinguni jamani, saa itafika dunia itakunjwa kama karatasi. Huo ndio mwisho wa mwanadamu. Amen. Na hicho ndio mwisho wa kiburi cha wanadamu. Mungu alipokuwa akiwaonya wana kizazi cha Nuhu walikuwa hawamuelewi. Anahubiri Nuhu hawaelewi, lakini alipoachilia ile koki walijua yeye ni nani. Wao wanaojua kuogelea waliwaza wakakimbia, wanaojua kupanda miti walipanda, lakini mwisho wake hawakuona. Wote walikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Ni heri ukatengeneza, ni heri pia ukokoka ambaye hujawahi okoka. Mpe Yesu maisha yako, naye atakuweka huru. Bartimayo Asifiwe sana. Hakuna aliyemwita akaacha kuitika. Yeye ni Mungu wa rehema. Amen. Ni Mungu wa rehema anayesamehe. Ni Mungu wa rehema anayeachilia. Sio mwanadamu anaenda kasamehe baadaye akasema hapana, nirejeshee vitu vyangu. Yeye anasamehe na kuacha. Hebu turejee kwa Bwana. Wewe uliye tayari na uliye kuinuka dhambini, amua uinuke tena. Yesu ni wa rehema ambaye ni baba yako. Inasema, anasemaje? Tazama Mungu aliupenda nani? Ulimwengu hata akamtoa mwanae. Kumbe kutolewa kwa Yesu ni upendo wa pekee sana. Hata kuyatoa maisha yake msalabani ni upendo, ili kila mwaminie awe na uzima wa milele, asipotee. Amen. Usipotee. Yesu yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukutetea, yuko tayari kukupigania, yuko tayari kukushika mkono pale unapozama, unaposhindwa. Yeye ni daktari wa madaktari. Yule mama alikuwa kwa damu miaka 12, tunaona alipopenyeza akasema hapana, haya mateso yatosha, haya mateso ya hapana, nimetengwa na ndugu, nimetengwa na mme, nimetengwa na watu. Akasema imesalia sehemu moja tu. Aliinua imani, aliinua moyo wake, akasema nitajipenyeza mpaka niguse pindo la Yesu. Jioni ya leo Mungu akupe neema, gusa pindo la Yesu ili uwe salama, gusa pindo la Yesu upone, gusa pindo la Yesu uokoke, gusa pindo la Yesu utoke mikononi mwa adui, muje mikononi mwa Mungu aliye hai. Haleluya! Kwa Yesu kuna raha. Amen. Liko tumaini kwa wale watakaosikiliza neema ya Mungu. Mungu atawafungua na kuwaweka huru. Fuatisha maneno haya. Uwe mgonjwa, Yesu ni daktari. Uwe na shida na vifungo, Yesu yeye ni daktari. Anafungua vifungo vya kila aina na anatenda mambo ya ajabu. Kama tu ukimkaribisha aingie, ayabadilishe maisha yako. Sema Bwana Yesu. Hapa hapo ulipo na biashara yako, naomba ushirikiano. Sema Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Naomba utoe sauti, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa kutokutii, kwa kukaidi. Naomba unisamehe kwa njia zangu mbaya, naomba unisamehe. Nimesikia habari zako ya kuwa ni mwema, unaokoa, unasamehe. Nami leo jioni leo naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuwa umenisamehe. Naomba unifungue vifungo vyangu vyote na uniweke huru katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Wewe uliyefuatisha sala ya toba, weka mkono kifuani, nataka kwenda kukuombea. Na wewe mwenye shida yote ile, mimi sijui, Mungu anajua. Weka imani kama yule mwanamke aliyekuwa anaweka imani akapokea majibu. Mungu yuko mahali hapo kwa ajili ya kukutendea jambo ambalo utasimulia kinywani mwako na kwenda kuombea. Na wewe mwenye shida aina yote, weka mkono kifuani. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia neno lako, e Bwana. Asante kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa kurudisha sala ya toba, e Mungu wa mbinguni. Hatuna njia nyingine ya mapatano zaidi ya toba, zaidi ya damu ya Yesu Kristo. Mungu mtetee, msaidie kwa mamlaka uliyonipa. Vunja vunja nguvu za giza ndani ya mwili huo. Teketeza kila gereza na kila magereza na kila aina ya uharibifu, ukafe katika jina la Yesu na hai. Kila tabia, kila mamlaka iliyo kinyume na ipiga na kuivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za udhaifu, toka ndani ya mtoto wa Mungu, achia kwa jina la Yesu. Kila aina ya miungu naipiga na kuivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aliye mgonjwa tangaza uponyaji, ambaye anatangaza amani, ambaye ana biashara tangaza neema ya Mungu. Mungu akambarikia katika kazi yake katika jina la Yesu na hai. Bariki ndoa za mama hao, bariki vijana, bariki wa baba, bariki mabinti, bariki kila mmoja ya Bwana. Neema ya Bwana ikaangazie, wape neema ya kuyafuata mashauri yako, na watafika katika uzima wa milele. Na kushukuru na kutukuza kwa kumetenda zaidi ya hayo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.